Namna gani taifa linakabiliana na matatizo haya ambayo leo dunia imekumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta duniani kwa sababu ya vita vinavyoendelea baina ya Ukraine pamoja na Russia. Lakini hivi karibuni akatokea mbunge mmoja wa Kisesa, Mheshimiwa Luhaga Mpina, akawa anamwataki na kumshambulia waziri, waziri anayepambana usiku na mchana, waziri anayepambana kuhakikisha kwamba Tanzania hatukosi mafuta, waziri anayepambana kumsaidia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Leo anatokea mbunge wa Kisesa ambaye mbunge huyu ni wa Chama cha Mapinduzi, na mbunge huyu anaelewa taratibu za chama, na mbunge huyu anaelewa hoja binafsi ambayo anaweza akaiomba kwa Mheshimiwa Spika akaipeleka bungeni na ikasikika. Amechukua jukumu la kutoka nje ya bunge, akaita vyombo vya habari, na baada ya kuita vyombo vya habari akaanza kueleza yale aliyoyaeleza. Kila mmoja akiingia YouTube atayaona, lakini the end of the day akasema kwamba January Makamba ni mhujumu uchumi. Unadiriki vipi kumuita waziri mkubwa kama yule, waziri ambaye amechaguliwa na rais, waziri ambaye amegewa dhamana na nchi, waziri ambaye anapambania mpaka leo nchi yetu tuna mafuta, japo kwamba yamepanda bei, lakini hakuna mtu aliyeenda sheli akakosa mafuta. Anamuita mhujumu uchumi. Maanake unapomuita mhujumu uchumi, wewe utakuwa una sababu zako za msingi. Tunapozungumzia swala zima la umeme, leo umeme hata ukikatika dakika 5, ukiwapigia simu TANESCO wanakuja kutatua lile tatizo. Na TANESCO wamekuwa ni watu ambao wanaojitahidi katika shirika ambalo sasa hivi linajitahidi kufanya kazi kubwa ni TANESCO. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Umeme ukikatika hata kwa dakika 5, ukiwapigia simu TANESCO wanakuja. Na TANESCO wameweka utaratibu wa kutoa taarifa, wa kutoa ripoti zinazojiri. Umeme ukitaka kukatika, watu wanaambiwa kwamba maeneo fulani watakatiwa umeme, maeneo fulani yatakuwa hivi. Na tumeona mpaka jinsi gani hata bei za kiolela haziwezi kupanda katika mfumo mzima wa mafuta. Mafuta yakitaka kupanda bei ni lazima serikali ikae na wadau wa mafuta. Tumeona juzi Mheshimiwa January Makamba amekaa na wadau wa mafuta na akawaambia yoyote atakayeficha mafuta basi atafutiwa leseni yake. Haya mambo yanatakiwa watu tumpongeze Mheshimiwa January Makamba kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa sana. Sasa anatokea mtu kama Luhaga Mpina ambaye ana wivu wake wa kukosa uwaziri. Mimi nasema tu huu ni wivu wa kukosa uwaziri, kwa sababu yeye angekuwa waziri haya yote yasingetokea. Muona bwana, wala asingepiga kelele, lakini anapiga kelele kwa sababu ya kukosa uwaziri. Alafu isitoshe yeye ni mbunge. Kama ni mbunge, sehemu ya kusemea bungeni ipo, kwa nini asipeleke hoja binafsi? Anataka kuiweka nchi katika tension, awaweke watu katika tension zisizokuwa na sababu zozote za msingi, kwa kuzungumza maneno ya chuki, kwa kuzungumza maneno ya kebehi, kwa kuzungumza maneno ya dharau, kwa kumweleza mwenzie na kuwaweka wananchi katika taharuki. Maneno ya Luhaga Mpina ni kutaka kuwaweka watu katika taharuki, kwa sababu kama alikuwa na hoja binafsi, Chama cha Mapinduzi kipo, kina uwezo wa kumuita waziri, na kule bungeni kuna katibu wao, katibu wa wabunge. Isitoshe kuna utaratibu ambao wanaweza akaupitia, kuna katibu mkuu wa chama, kuna makamu mwenyekiti wa chama, kuna katibu mwenezi. Unaweza ukaenda ukasema, unaposema muhujumu uchumi, wakati wewe una kadi ya Chama cha Mapinduzi na huyu ni waziri ambaye amechaguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alafu unasema kwamba mambo aliyoyafanya January Makamba ni mambo ya kuhujumu uchumi. Huu ni wivu binafsi, ndugu yangu Luhaga Mpina, badilika. Kama una jambo la kulizungumza, wewe nenda kazungumzia wananchi wako wa Kisesa. Wananchi wa Kisesa wana matatizo mengi sana, wanahitaji wakulima, wanahitaji pembejeo, wakulima wanahitaji wapate mbolea, wakulima wanahitaji barabara safi, wakulima wanahitaji matrekta ya kisasa kwako Kisesa, wakulima wanahitaji mambo mengi, wanahitaji umeme vijijini. Nenda kazungumze mambo ya msingi, lakini kuliko unamwataki mtu binafsi kwa kumweleza yeye kama yeye. Unapozungumzia waziri, elewa kabisa kwamba pale wizarani kuna katibu mkuu ambaye ndiye mtendaji mkuu wa wizara. Waziri amekaa, yeye maamuzi yake ni ya mwisho. Lakini kumbuka kuna naibu waziri, lakini kumbuka kuna naibu katibu mkuu, na huyu hafanyi kwa malengo yake binafsi wala hafanyi kwa matakwa yake binafsi, lakini anafanya kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi kinavyomuelekeza. Sasa wewe unavyokurupuka na kumuita mtu kwamba huyu ni mhalifu au mhujumu uchumi au ana vitu vyake binafsi, hizo ni chuki binafsi. Wakati huo umeshapita, huu ni wakati wa kufanya kazi. Mama anaupiga mwingi sana, na mama ndiye anaona, kwa sababu taasisi ya Ikulu ni taasisi kubwa, inaona watu gani wanafanya kazi na inajua kwamba watu gani ni songisongi ya bongi sa. Sasa wewe usilete chuki binafsi kwa mwenzio, kwa sababu toka achukue wizara hata mwaka mmoja bado, toka achukue wizara hata nusu mwaka, yani ndio kwanza anapambana.
Unakuja kuzungumza vitu ambavyo havina data za kutosha. Ndugu yangu Luhaga Mpina, badilika. Unapomshambulia mtu kama Januari Makamba, ni wizara ambayo nzito, lakini amepambana. Leo Watanzania tunapata umeme leo, pamoja na vita Ukraine pamoja na Urusi, lakini tuna mafuta ambayo yana uwezo wa kutosheleza siku 27, na hivi tunavyozungumza bandarini tunaambiwa kuna mafuta mengine ambayo yanashushwa. Kitu gani tena kingine unachokitaka? Mimi ombi langu tu kwa viongozi wakubwa ndani ya bunge, katibu wa bunge wote, kwamba huyu mtu haitwe kwa sababu yeye ni mbunge. Haya mambo ilitakiwa tuzungumze sisi wananchi wa kawaida ambao hatuna uwezo wa kwenda bungeni. Sisi uwezo wetu ni nje. Sasa wewe ni mbunge, una uwezo wa kuongea bungeni. Kwanza ni utovu wa nidhamu, ni kukosa adabu. Umekikosea adabu Chama cha Mapinduzi, umemkosea adabu rais wako wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ndiye aliyemteua. Rais ana vyanzo vingi. Kama alikuwa amefanya hujuma au hujumu uchumi, asingeachwa kwenye baraza la mawaziri. Wewe una taasisi gani za kwa sababu kwanza umemhukumu mtu, umemuita mhujumu uchumi, umemhukumu moja kwa moja, haukumtendea haki, hukumuita kumsikiliza, lakini wewe umemhukumu kwa kutoa fatwa. Hata mahakama inapomuita mtu inasema huenda, lakini sio kumhukumu, kwa sababu wewe unamhukumu mtu pasipo kujua. Napozungumza mtu anapokuwa waziri aamui yeye kama yeye, kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu, alafu isitoshe kuna baraza la mawaziri ambao wanakutana chini ya mheshimiwa rais wetu, anayaeleza pale mambo ya msingi, anaulizwa kuhusu hali ya taifa kuhusu umeme, anaulizwa kuhusu hali ya taifa kuhusu mafuta, anaulizwa kuhusu hali ya taifa kuhusu gesi. Kama mawaziri wanafanya kazi, hakuna mawaziri wanaofanya kazi kama mawaziri wa Mama Samia Suluhu Hassan. Wanyonge wanyongeni, haki yake wapeni. Hawa mawaziri wanafanya kazi usiku na mchana, sio mawaziri wa kuekti, kwa sababu kuna mawaziri wa kuekti kama filamu na kuna mawaziri ambao wanafanya kazi, wanaingia field site moja kwa moja. Tunamwona Mheshimiwa Januari Makamba kwa kweli anaupiga vizuri. Luhaga Mpina, nenda kawatetee wananchi wako wa Kisesa, wale ndio wanahitaji mambo ya msingi. Vitu unavyoongea ni bahari nzito, unatoa shutuma ambazo hazipo. Kama umechoka Chama cha Mapinduzi, toka, waachie wenyewe CCM, kwa sababu CCM ina utaratibu wake, sio kukurupuka tu na kuongea hadharani na kumshutumu mwenzio pasipokuwa na ushahidi wowote. Nawatakia Watanzania wote Ramadhani Karim, Ramadhani Mubaraka. Tunamtakia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ampe afya, lakini pia tunamtakia kheri na baraka. Mheshimiwa Januari Makamba, piga kazi. Usisikilize songisongi ya bongisa za watu. Huu ni wivu tu wa kukosa uwaziri. Watu wana chuki binafsi. Wewe piga kazi, na siku zote mti wenye matunda ndiyo wenye kupigwa mawe. Huwezi kupigwa mawe kama una matunda. Kwa nini wasifuatwe mawaziri wengine mpaka ufuatwe wewe? Kwa hivyo wewe fanya kazi. Asante sana Bongo5.